Swala wadogo, Andres Wajira, penalti nzuri sana, wanapata goli moja hapa Ethiopia. Sasa wameshaokota boli lile na kurudi katikati kwa haraka, lakini Uganda mpaka sasa wanaonekana wana nafasi nzuri. Uganda wanakwenda kucheza AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Wanafurahia kweli kweli, wanaungana na mwenyeji Tanzania. Wakati huo huo wanashinda ubingwa huu na kuchukua kombe lile hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, magoli 3-1 kama walivyowafunga Serengeti Boys katika nusu finali.
Na walikuwa timamu kweli kweli kwa upande wa nguvu, kutengeneza nafasi na kila kitu. Hii timu inastahili pongezi, lakini kumbuka Baraka, kuna mengi kujifunza kwa Uganda. Wana mfumo mzuri sana wa soka la vijana, mfumo ambao umeunganisha mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia hata elimu ya kawaida. Na si jambo la ajabu ukifika Uganda, mchezaji wa ligi kuu akiwa na taaluma yake anaweza kukwambia yeye hata mwandishi wa habari amesomea ama yeye amesomea elimu fulani. Kwa hiyo wana mfumo mzuri sana wa soka la vijana wa kutafuta wachezaji kuanzia chini ya umri wa miaka 10, 13, 17 kama watu tunaona hivi sasa.
Wameshapewa bendera ile ya Uganda, goalkeeper Oyo Deton akiongoza wenzake kuendelea kushangilia nafasi hiyo ambayo wameipata ya kucheza AFCON ya vijana, lakini pia ubingwa huu ambao watavaa medali za dhahabu, ile gold medal, wakati Tanzania wenyewe watavaa bronze, shaba. Kila mtu kwa imani yake wanapiga dua hivi sasa baada ya kufanikiwa kutwaa ubingwa huu. Walimbwende sasa wamebeba mwali wakiwa wamependeza kweli kweli, wanawapa tabu wanaowatazama bila shaka. Wamekuwa wamevaa vizuri, wamebeba zile medali za shaba, fedha na za dhahabu. Sasa shughuli ile ikiwa imeshakamilika, kule chini maandalizi ya kutoa zawadi kwa washindi, mambo yakiwa ni mazuri, ni wakati wa furaha sasa, tunasema kilele cha furaha kwa washindi.
Naam, ni kweli kabisa, ni vijana hawa na historia ya maisha yao ya soka ndipo hapa yanapoanzia kupata tuzo, kupata medali. Na kama nilivyosema, hii ni CV nzuri sana kwao kwa sababu safari ya maisha yao inaanzia hapa. Wachezaji wengi wakubwa maisha yalianzia hapa, kina Lionel Messi wengi sana duniani walianza katika umri huu kuchukua tuzo mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni kumbukumbu nzuri, kumbukumbu chanya sana kwao, na hivi sasa wale ambao wanakaa nao ni kuangalia namna gani wanaweza wakawaendeleza na wakawatunza baada ya kufanya vizuri. Mimi natarajia kuona mengi sana katika hizi tuzo kama ulivyozitaja. Watu wengi wanasubiri kuona mlinda mlango bora atakuwa ni nani, kwa sababu tumeona walinda mlango wengi walikuwa ni wazuri, lakini pia mchezaji bora wa mashindano atakuwa ni nani? Tuzo ya best goalkeeper, kuna wengi tumewaona, tumemwona pia kipa wetu Shabani amefanya kazi nzuri sana, lakini pia hatuwezi kumtoa goalkeeper Oyo wa timu ya taifa ya Uganda, the Cubs ama Simba watoto hao. Kwa hiyo kuna mengi tunaweza tukayaona hapa katika tuzo hizi, lakini lazima tukiri kwamba kuna vipaji vingi sana katika soka la Afrika Mashariki, hususan katika soka na hasa katika vijana.
Imepigwa picha ya kumbukumbu pale, Serengeti Boys wako pale, Rwanda, Ethiopia wenyewe na mabingwa Uganda. Wakati huo maandalizi yakiendelea, wakiwa wametulia pale wakisubiri kila mtu kuvuna alichopanda. Kama ulipanda changarawe unavuna changarawe, kama ulipanda mahindi utavuna mahindi, na kama ulipanda ndizi hapana kuvuna maharage hapa.
Hapana.
Uganda wakiwa wameshatoa ubingwa huu na wameshakata tiketi ya kucheza AFCON Under 17.
Na kama walivyokuwa wanauliza, kuna mashabiki wa Ethiopia nao wamekuja wengi, licha kwamba wamefungwa timu yao, lakini bado wanashangilia mashabiki wa Ethiopia hao. Wengi kweli kweli wakipiga picha. Ni kumbukumbu nzuri ndani ya uwanja mzuri sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, uwanja wa Taifa. Ni kumbukumbu kwao timu yao kwamba ilifika katika hatua ama washindi wa pili katika michuano hii ya kuwania kufuzu kucheza kombe la mataifa Afrika.
Kwa mashabiki hawa wa Ethiopia, lakini pia Uganda, Tanzania nao wenyeji, licha kwamba wanaonekana kupoa, lakini bado huu ni ushindi kwao, kwa sababu wote hapa ni washindi, lakini mshindi wa kwanza ndiye bora zaidi.
Rais wa CAF Ahmad akiongozana na waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe wanaingia hivi sasa sehemu ya sherehe zile za kugawa zawadi mbalimbali kwa washindi. Ni wakati mzuri kabisa. Sasa mambo yameshaiva na mashindano yameshakamilika. CECAFA Total Under 17 Zonal Qualifiers, na hii ni kanda ya CECAFA kwa maana ya baraza hili la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati. Ahmad kwa mara mwisho amekuja hapa na Gianni Infantino, kulikuwa na kongamano la FIFA, amerejea kwa mara ya pili sasa kuja hapa leo hii akiwa na majukumu mengine, akiwa ndo mgeni rasmi na yuko na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, ama waziri anayeshughulika na michezo kwa maana ya kuwepo hapa, Dr.
Naam.
Harrison Mwakyembe, goalkeeper bora huyo,
Huyu ni mlinda mlango bora ni wa Ethiopia. Mlinda mlango bora amechukua Malko Alaza Marcos Malko. Baraka, tulikuwa tunajaribu kuzungumza hapa nani atakuwa bora, lakini naona majaji wamemwona kumchukua ama kumpa tuzo hii mlinda mlango wa Ethiopia. Ama kwa hakika pia amefanya kazi kubwa sana huyu mlinda mlango wa Ethiopia.
goalkeeper bora huyo wa mashindano, Alzao Marcos Malko wa Ethiopia. Tuzo binafsi hizo, na wanaofuata top scorer,
The player number 9 from Ethiopia national team, Mintesnot Wakjira with 8 goals.
mfungaji bora huyo ambaye ndo central striker wa Ethiopia, Mintesnot Andreas Wakjira. Tuzo binafsi zinaendelea, ni furaha kwake na anapongezwa.
Na mnafurahi nazidi na nabubujikwa na machozi ya furaha hayo, wala si machozi ya uchungu. Ni nzuri sana kwa Ethiopia, tayari wameshapata tuzo mbili kwa wachezaji.
From Tanzania national team, Kevin John.
Mchezaji bora wa mashindano ni Kevin John.
Naam, ni Kevin John.
Kevin John wa Tanzania, striker matata kweli kweli. Wallace Karia, rais wa TFF, anafurahi. Kevin Pius John, striker wa Tanzania Serengeti Boys, ndo mchezaji bora wa mashindano haya, anafurahia kweli kweli, na Watanzania wananyanyuka hapa. Ni Kevin John, best player,
Team is Tanzania.
timu bora ya mashindano, fair play team, ama timu ambayo inaungwana nidhamu ni Tanzania.
Naam, ni tuzo ambayo inastahili kabisa. Tumeshuhudia Serengeti Boys wakicheza vizuri kwa umakini, nidhamu ya hali ya juu. Na hii ni Fair Play Trophy ikinyanyuliwa na Morris Ibrahim ambaye ni nahodha wa kikosi cha Serengeti Boys. Bila shaka ni tuzo ambayo ni nzuri sana, na wanapiga picha pamoja, kumbukumbu nzuri sana kwa vijana hawa. Ukiwatafuta baada ya miaka 10 baadaye utapata hadithi nzuri sana ya vijana hawa.
Picha hiyo, Kevin John akiwa ndo mchezaji bora, Wakjira akiwa mfungaji bora wa mashindano, goalkeeper bora Malko wa Ethiopia, timu bora wa mashindano ikiwa ni Tanzania. Na hivi sasa waamuzi nao wanaenda kuvaa medali baada ya kuchezesha fainali hii wakiongozwa na refari wa kati Georges Gato Gato kutoka Burundi, line 1 akiwa ni Steven Iembe kutoka Kenya, line 2 akiwa ni Dedon Mutimana kutoka Rwanda. Mpira ule unasainiwa na Ahmad, rais wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Ni wakati ambao waamuzi nao wanapewa pongezi ile wakichukua medali kwamba walichezesha mashindano hayo ya CECAFA Total Under 17 AFCON Zonal Qualifiers, ambao huu ni ukanda wa CECAFA. Uganda wakiwa wamechukua tiketi ya kuungana na Tanzania, timu mbili za ukanda Wa CECAFA.
Ladies and gentlemen, let's welcome the winner
Baada hapo mshindi wa tatu sasa atakuwa anakwenda kuvaa medali zile za bronze, shaba,
the national team of Tanzania.
ambao ni timu ya taifa ya Tanzania hiyo.
Na hao ni Serengeti Boys, mbuga ya wanyama ambayo ni pana zaidi na ni kubwa zaidi Afrika, na hao ndio vijana wamebeba jina la Serengeti Boys, wanaelekea, wamefanya mengi sana katika michuano hii, wamejitahidi sana, wamecheza mchezo mzuri wa nidhamu ya hali ya juu. Benchi la ufundi linaloongozwa na Oscar Milambo, wanastahili sifa sana kuwajenga vijana hawa kisaikolojia na kucheza mpira wa hali ya juu. Kumbuka hawa ndio mabingwa CECAFA, kwa hiyo hii ni medali kwao ya pili. Kule Bujumbura Burundi walichukua dhahabu, sasa hivi nyumbani wanachukua shaba na hivi sasa watakuwa wanajiandaa kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki na hatimaye tayari kujiandaa na michuano hiyo ya AFCON itayofanyika hapa hapa nyumbani. Jefferson, moja kati ya kiungo bora kabisa mkabaji katika michuano hii.
Wakiendelea kuvalishwa medali na Ahmad, rais yule wa CAF, vijana wa Serengeti Boys ambao wameshika nafasi ya tatu baada ya kuifunga Rwanda kwa mikwaju 4-3 ya penalti. Ilikuwa ni sare ya 2-2 kwa dakika 90. Mechi ya mapema leo imekuwa ni mafanikio mazuri kwao, na bahati nzuri wenyewe tayari ni wenyeji. Kwa kiwango alichokionyesha, Watanzania wengi wamefurahishwa, ingawa mechi ya nusu fainali na Uganda waliopoteza magoli 3-1 ilikuwa ni funzo na kuonesha kwamba kuna vitu vingi vya kujifunza. Uzuri hata kocha Oscar Milambo akasema kuna mambo mengi ambayo ameona, maana ukishafungwa ndio unagundua udhaifu wako. Ukiwa unashinda tu, unashinda tu, unakuwa na matumaini makubwa kwamba ninyi ndio best, yani the best team. Lakini ukishakutana na wakubwa wenzako kama ilivyokuwa Uganda ambao ni bora, wakikufunga unajua okay, kuna mabadiliko tunatakiwa kufanya. Anaonekana Peter Manyika senior, kocha wa magolikipa wa Serengeti Boys, akiwa na furaha na ni mtu ambaye anamizuka kweli kweli, hasa timu inapofanya vyema.
Na kabisa kabisa, huyu toka akiwa mlinda mlango alikuwa na staili yake ya kuvaa kapelo golini ambayo tuione siku hizi kama kipa wengi, lakini tunamfahamu ni mwalimu mzuri sana wa magolikipa lakini pia tunaona makocha mbalimbali. Oscar Milambo kawaida yake huwa anavaa bukta naye anastahili sifa kubwa sana kukiongoza kikosi hiki. Anaonekana hana furaha sana, lakini bila shaka lazima awe na furaha kwa sababu timu imecheza vizuri na hivi sasa ana jukumu la kusahisha makosa.
Medali za fedha, silver medals.
National team of Ethiopia.
Ethiopia wanakwenda kuvaa medali hizo za mshindi wa pili baada ya kufungwa katika fainali na Uganda magoli 3-1. Ethiopia licha ya kwamba wamepoteza na wamekosa nafasi ya kucheza AFCON ya vijana mwakani, wanaonekana ni bora, wanaweza kumiliki kandanda. Udhaifu tu umeonekana katika nguvu ile, utimamu wa mwili walizidiwa sana na Uganda, yani physique. Uganda wamekuwa bora zaidi na wamewaadhibu katika fainali hii, si haba kuwa washindi wa pili, ambapo wanachukua medali hizo za fedha, ingawa wamekosa kombe na nafasi ya kucheza AFCON, ila watafurahi sana kuelekea nyumbani, angalau hawajapoteza zaidi kama ambavyo wengine walitolewa kabisa na kufika hata nusu fainali na hatimaye fainali.
Naam, ni kweli kabisa, jukumu wanalo hivi sasa chama cha soka ama shirikisho la soka la Ethiopia kukilinda hiki kikosi, kwa sababu kinaweza kikacheza hata michezo ile ya Olimpiki ama baadaye wakacheza michezo mikubwa kabisa ya kuwania kufuzu kucheza AFCON. Kumbuka hawa ni taifa kubwa hili ambalo lilianzisha pia michuano ile ya kombe la mataifa Afrika wakati inaanza miaka hiyo ya 50. Kwa hiyo wanatakiwa kuwalinda vijana hawa. Ni vijana ambao wamecheza soka zuri sana, benchi la ufundi nalo ni zuri, mlinda mlango huyo tunamuona, lakini pia wachezaji ni wazuri. Hivi sasa wanatakiwa kuongeza kidogo physique na waende gym wakapiga mazoezi, kwa sababu tumeona Uganda kusema kweli walikuwa wamewazidi sana, na hilo ndio benchi lao la ufundi. Ama kwa hakika wanastahili sifa sana. Ethiopia ni taifa ambalo linajua sana kuupaka rangi mpira ama kuupulizia marashi mpira, kwa sababu tumeona vipaji vingi sana kwao.
Yule kocha wao Derecho alisema watashinda na wameshindwa, lakini ndio soka hilo.
Ladies and gentlemen, let's welcome the champion of CECAFA African Cup of Nations Under 17 qualifiers Tanzania 2019 and gold medalist, the national team of Uganda.
Wow, wakati sasa kwa mabingwa hao, medali za dhahabu kwa Uganda, the Cubs ama Simba mtoto, ambapo wamewafunga swala watoto. Maana Simba ni kawaida kula swala na amemla kweli hapa swala mdogo Ethiopia. Na hivi sasa Vijana hao wa Uganda wakiwa na furaha kuvaa medali za dhahabu. Ahmad, rais wa CAF, akiwa yuko pale na Dr. Harrison Mwakyembe. Ni wakati mzuri sana kwa Uganda, bila shaka hivi sasa ni furaha kwao, licha ya kwamba wanachukua ile trophy, kombe, wanacheza AFCON wakiwakilisha ukanda huu wa CECAFA. Ni mafanikio. Na uzuri Uganda wana program nzuri za soka la vijana. Nakumbuka hata Micho wakati ni kocha wa Uganda The Cranes alikuwa amechora ramani nzuri ya soka la Uganda ambalo aliunganisha kutoka ngazi ya taifa mpaka chini, na wanapata vijana wengi. Bila shaka umeona katika kiwango chao cha mashindano haya ya CECAFA Total Under 17 AFCON Zonal Qualifiers.
Naam, ni kweli kabisa, wana programu nzuri sana ya soka la vijana, na Peter Onen huyo hapo anavaa medali, kocha ambaye anastahili sifa sana kukaa na vijana hawa. Ni kocha mtulivu sana na amewajenga vijana wake katika hali ya utulivu, wana fiziki, wanacheza mpira vizuri sana, wana kasi. Hii ni timu ambayo itaipeleka Uganda mbali sana. Lakini pia tumeona walikosa medali hawa katika michezo ya CECAFA kule Bujumbura Burundi, lakini sasa wamesahihisha makosa na hatimaye wamechukua medali ya dhahabu katika michezo muhimu sana hii ya kuwania kufuzu kucheza kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Huyo ndo Kizito sasa.
Kizito, captain huyo Kizito Gavin anapewa kombe na Ahmad. Ni historia kwake na ni furaha kushikana mkono na rais wa CAF. Ahmad ananyanyua kombe. Hello Kampala kwa mara nyingine tena, hello Kampala. Bila shaka ni furaha kwenu, wanasema it is coming home, inarejea kombe kwao kule.
Naam.
Wanafurahia sasa Uganda the Cubs, Simba watoto ni mabingwa hawa wa CECAFA Total AFCON Zonal Qualifiers ambazo zitachezwa hapa Tanzania, wakiwa wanashangilia kwa nguvu kweli kweli baada ya kushinda fainali kwa magoli 3-1 miji ya Uganda kule Jinja, Entebbe. Bila shaka wanatazama matangazo, wanafurahia timu yao ambayo inarejea nyumbani na kombe, wakiwa pia wamepata nafasi ama tiketi ya kucheza fainali zile za mataifa ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17. Wakati wa picha za kumbukumbu, Kizito Gavin captain yule akiwa amevaa medali yake ya dhahabu, wakiwa wamebeba kombe ambao ni jambo kubwa kwa litakwenda katika kabati lao, lakini wamepata tiketi ya kuungana na Tanzania kucheza AFCON ya vijana mwakani hapa hapa jijini Dar es Salaam. Watarejea hapa bila shaka, watakuwa wamejifunza mengi, wamezoea hali ya hewa ya hapa na wanaona atmosphere ya Tanzania ambayo kwa kiasi kubwa wamekuwa wakiwaunga mkono. Ni Uganda the Cubs, Simba watoto ambao ni mabingwa wa ukanda huu wa CECAFA, wakiwatandika Ethiopia. Swala dogo wameliwa na Simba mdogo.
Naam, swala wadogo ameliwa na Simba ama digidigi ndio hivyo ameliwa, lakini ndio hivyo, ndio soka na wanafurahia pamoja na bila shaka na afisa huyu wa shirikisho la FUFA, kiongozi wa FUFA ambao ana jukumu zito kuhakikisha kwamba anailinda hii timu hivi sasa wanapata michezo mikubwa ya kimataifa kirafiki tayari kujiandaa hivi sasa. Unajua Baraka, kinachotokea ni kwamba tunakuwa kitu kimoja wote, Ethiopia, Sudani, Kenya, tunaziunga mkono hizi timu ambazo watakuwa ni wawakilishi wetu, kwa sababu watakuwa wanapeperusha bendera ya Afrika Mashariki. Wakienda Peru itakuwa si Uganda ama sio Tanzania, itakuwa ni Afrika Mashariki. Kwa hiyo wote tunaungana pamoja kuiunga mkono Uganda, lakini wote pia tunaungana pamoja kuiunga Tanzania, the Serengeti Boys. Ama kwa hakika hawa ni wawakilishi ambao mimi na matumaini kabisa watatupeleka huko Peru katika michezo ile ya dunia vijana chini ya umri wa miaka 17, kwa sababu kwa nini sisi tusiende? Maana tumekuwa tukiwa watazamaji kwa muda mrefu sana Baraka.
Ngoma imeshamalizika. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Uganda, assalamu alaikum Ethiopia, Afrika Mashariki na Kati na Afrika nzima. Mashindano yameshamalizika, magharibi imeshaingia, hatuna la ziada, tukutane wakati mwingine. Naitwa Baraka Mpenja, kwa niaba ya mwenzangu Anwar Mkama tunasema asante sana kwa kuwa nasi Azam TV toka siku ya kwanza mpaka leo siku ya fainali, tukimtangaza Uganda kuwa mshindi na anaungana na Tanzania kucheza AFCON Under 17 mwakani hapa hapa Tanzania. Uganda 3, Ethiopia 1. Hello Kampala, kwa heri.
Ni soka, burudani inaendelea.